Young Africa wako nchini Misri kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wao wa mwisho wa raundi ya sita ya kombe la mabingwa barani Afrika dhidi ya National Al Ahly. Kwenye mji wa Cairo mambo ni moto sana. Kumbuka hawa ni watu wawili ambao ni mabingwa wa kihistoria wanaenda kukutana nchini Misri. National Al Ahly akiwa bingwa wa kihistoria Afrika, lakini Young Africa akiwa ni bingwa wa kihistoria nchini Tanzania. Niko na Musa Mtewele, mchambuzi wa masuala ya michezo, atatuangazia namna ambavyo Young Africa anaweza kawa makini dhidi ya wachezaji hatari wa National Al Ahly, lakini namna gani ambavyo Young Africa anaweza akafanya kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Musa, Yanga yuko Misri tayari kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wake dhidi ya Ahly, mchezo wa raundi ya sita ya kombe la mabingwa barani Afrika. Yanga amesha qualify, Al Ahly amesha qualify. Tutarajie mchezo wa aina gani?
Tutarajie kwanza mchezo ambao hautakuwa mrahisi licha ya kwamba timu zote zimequalify, lakini kubwa zaidi ni kwamba kila timu inahitaji kushika nafasi ya kwanza kwa maana ya kuongoza kundi. Tafsiri ya kuongoza kundi ama faida ya kuongoza kundi, unaenda kucheza mchezo wako wa kwanza utaanzia ugenini, na tunajua tamaduni za mpira wa Kiafrika, ukicheza nyumbani unakuwa na faida ya kushinda mchezo. Kwa hiyo ni lazima uwe wa kwanza ili uweze kuanzia ugenini, then game ya pili kwa maana kuiua game unaimalizia ukiwa nyumbani. Faida kubwa ukitumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho timu zote mbili zinaenda zikiwa zina target. Lakini ukiangalia historia baina ya hizi timu mbili, wamekutana mara tano. Katika hizi tano ambazo wamekutana, Yanga akashinda mara moja, ilikuwa mwaka 2014, na ilikuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akishinda bao 1-0. Lakini mara mbili National Al Ahly kashinda akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani, na upande wa draw zimetoka draw mbili ambazo zote hizo zilikuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara zote ambazo Young Africa kaenda kwenye uwanja wa National Ahly ameshindwa kuibuka na matokeo ya ushindi. Tafsiri yake ni kwamba hana historia nzuri kwenye ule uwanja. Lakini hii haiwezi kuwa jela ya Young Africa kutokwenda kupata matokeo dhidi ya National Ahly. Kwa nini haiwezi kuwa jela? Ni kwa sababu Young Africa ameonekana kuvunja miko ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vi happen. Ukiangalia miaka ya nyuma, yeye kucheza dhidi ya hizi timu za Kiarabu alikuwa ana struggle, anapata wakati mgumu sana kupata matokeo. Lakini sasa hivi kaweza kushinda kwenye viwanja almost viwili vya ugenini mechi za Kiarabu akiwa kwenye upande wa kaskazini dhidi ya Club Africain, dhidi ya USM Alger kwenye mchezo wa finali. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba Yanga sasa hivi yuko anajaribu ku make statement kwamba anakuja upcoming hero, kwamba yeye ni shujaa anayekuja. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vitamfanya Yanga, kwa maana driving force za kumfanya yeye aende kwenye game akiwa na determination ya kuibuka na ushindi. Hiyo ni kitu kikubwa ambacho Yanga ataingia nacho.
Sawa. Yanga kwenye mchezo uliopita aliingia yuko full booster na ilimlipa. Kwenye mchezo ambao kimsingi anapigania nani aongoze kundi, tutarajie kwamba ataingia na full mkoko.
Hakuna muda wa kupoteza, hakuna muda wa kupoteza, huna cha kupoteza. Unamtunza mchezaji kwa sababu gani? Wacha watumike kwa sababu umewaajiri ili watumike na then wewe uwalipe. Hakuna mwajiri yeyote ambaye anaweza kusema mimi huyu ngoja nimweke reserve kwa ajili ya hatua inayofuata. No. Wote wataenda kutumika na nadhani kila mchezaji atapata nafasi ya kucheza kuendana na performance ambazo wanakuwa wakidisplay. Unaenda kucheza dhidi ya National Ahly, huwezi kusema huyu mchezaji nimpumzishe, no. Labda kama kuna mchezaji ambaye anakuwa na zile kadi za njano kwamba mbili, akipata ya tatu kikanuni hatocheza mchezo wa robo finali. Inawezekana mchezaji wa namna hiyo anaweza kutunzwa kwa faida ya mchezo wa robo finali, kwa sababu robo finali knockout game, kwa maana ukipoteza hauna nafasi ya kuendelea kusurvive kwenye mashindano. Kwa labda kama itatokea incident ya namna hiyo, lakini sioni kama Yanga watasema tuwapumzishe wachezaji wakati hawana sababu ya msingi. Kama atampumzisha, sababu pekee itakuwa ni kadi za njano, kuepuka mchezaji kukosa mchezo wa hatua ya robo finali. Hiyo ni moja kati ya sababu. Lakini ukiangalia kiuchezaji, kitakwimu, kwa maana takwimu ambazo zimepatikana so far, Yanga kacheza michezo mitano kwenye michuano hii, kafunga magoli 9, karuhusu magoli 5. Goal difference ni magoli 4. National Ahly kacheza michezo mitano, kafunga magoli 5, karuhusu goli 1. Goal difference ni 4. Maana yake ni timu ambazo zinashabiana katika swala zima la upatikanaji wa magoli na kuruhusu magoli.
Lakini tukumbuke Yanga hapa ameruhusu magoli mengi. Okay, goal difference zinafanana, lakini ukija nani ka conceding mangapi, nadhani unaona pia Ahly anakuwa yuko better side.
Yeah, kwenye defensive wise Ahly anaonekana kuwa bora, lakini offensive wise Yanga anakuwa bora. Sasa zinaenda kukutana na timu ambazo mmoja ni mzuri kwenye kuzuia, mmoja ni mzuri kwenye kushambulia. Mmoja ameonyesha mabadiliko ya haraka ya kuconvert nafasi, kwa sababu hata National Ahly anashambulia vizuri, lakini kuzigeuza zile nafasi ambazo anazitengeneza kuwa magoli, hiyo ndio imekuwa changamoto. Kwa hiyo Yanga kaweza kubadilika haraka, ndio maana kaenda kupata magoli 4 dhidi ya CR Belouizdad. Nadhani hiki kitu kitawapa hali ya hofu National Ahly. Kwa nini watapata hofu? Mtu ambaye walishindwa kupiga shoot hata moja on target, timu ambayo walikutana nayo na wakatoka sare kwa maana suluhu bila kufungana, wanaona okay, huyu ambaye alituonyesha sisi sanaa ya uzuiaji, alituonyesha sisi sanaa ya kutokuruhusu magoli, karuhusu magoli 4 dhidi ya hii timu, maanake kuna kitu ambacho hii timu iko nacho. Na of course kasi ya Yanga kwenye kushambulia ni kubwa sana. Wanakufanya ufanye makosa, watakulazimisha tu ufanye makosa. Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, lakini fullbacks zao Kwasi Ato, upande wa kushoto Joyce Lomalisa atakupa cross kuanzia eneo la katikati, kwenye ile tunasema option line atakupa cross, ataenda mbele, atafanya overlapping, atakupa cross, atakupa cutback pass, atakupa V pass. Kwa unaiona ni Yanga ambaye kwenye kushambulia wako vizuri, lakini kwenye kuzuia kama ambavyo umesema wameruhusu magoli 5. Tafsiri yake ni kwamba kwenye uzuiaji kuna namna ambavyo wameshindwa kutengeneza phase yao. Nadhani kwenye game iliyopita tumeona mabadiliko ya mwalimu yameweza kuwapa clean sheet. Kwa hiyo kuna muda ambao tunaweza kusema kuna mabadiliko tunaweza tukayashuhudia. Hicho ni kitu ambacho nakiona.
Yeah, ni mechi ambayo inahitaji hamasa kama mechi iliyopita.
Of course unaona timu imesafiri na viongozi 24, benchi la ufundi watu 13, wachezaji 24, 23 mpaka 24. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba game bado inahitaji hamasa. Sasa hamasa ambayo imeamua kuitumia ama kuipeleka kule ni ya viongozi na baadhi ya watu ambao waisha kufanya vitu vikubwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa wanachoenda kukifanya ni kuwahamasisha wachezaji directly, sio hamasa ambayo walikuwa wanaipata kutoka kwa mashabiki, kutokana na huko ugenini. Huwezi kusema uchukue mashabiki wengi wapeleke kule. Kwa kupata wale watu ambao ni viini ama wana vinasaba vya moja kwa moja na team, kuna namna ambavyo wana contribute kwenye mafanikio ya team. Kwa hiyo ni rahisi kwenda kwa motivate. Tumeshuhudia mtu kama Perez, rais wa Real Madrid, mara nyingi anafanya hii motivation kwa maana timu ikiwa inasafiri kwenda sehemu anaenda kuungana nao. Tuliona walivyoenda Ujerumani, alienda kusupport vijana wake kina Vinicius Junior, coach. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho hamasa itaendelea kuwepo na itakuwa ni kubwa. Inawezekana pia kuna bonus ambazo wameahidiwa ambazo hizo ni internal issues bado hawajazi expose kwetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani hamasa ni kitu ambacho huwezi kukikwepa kwenye mpira wetu wa Kiafrika, hususan kwa timu kama Yanga ambazo zinaelekea kutafuta ukubwa. Timu kubwa kama National Ahly huwezi kusikia wanaahidiwa labda wanapewa hamasa. Wao tayari mishahara wanaopata, bonus wanazopata zinatosha kuwafanya wachezaji wajitume zaidi.
Unavyoiona Al Ahly, Yanga wanapaswa kumlinda zaidi nani, kumtilia jicho nani, kumfanyia mazoezi mchezaji gani ambaye anaweza kawa na madhara sana ndani ya kikosi cha National Ahly?
Mohamed Kalaba, mshambuliaji kama atapata nafasi ya kucheza ni mshambuliaji mzuri na ndo aliwafunga Young Africa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, goli ambalo baadaye Pacome Zouzoua akaenda kusawazisha. Tunajua ubora wake, namna ambavyo anaweza kukimbia kwenda kushoto kwenda kulia, physicality yake kwa maana utimamu wa kimwili ambao yuko nao, fitness yake iko juu. Kama hatakuwa na sehemu ya, kama hatakuwa na sababu ya kukosa mchezo, basi nadhani coach Marcel Koller lazima atamwanzisha. Lakini Anthony Modeste bahati mbaya ni mshambuliaji ambaye atakupa purukushani kubwa, lakini accuracy yake ni ndogo. Sasa nyuma yao ambao anatengeneza hizi nafasi ni nani? Imamu Ashur, moja kati ya viungo wazuri sana. Tunakumbuka ametoka kwenye kikosi cha Midtjylland ambacho kimeshiriki UEFA Champions League mara kadhaa. Kwa hiyo unaona Imamu Ashur uwezo wake wa kucheza kwenye eneo la katikati unaweza ukawafanya Young Africa kama hawatakuwa makini kwenye eneo hilo wakaadhibiwa kutokana na ufasaha ambao yuko nao.
Lakini Mohamed Abdel Monem, moja kati ya central defenders ambao wana faida pia ya kupiga mipira mirefu, wana faida ya kuifanya timu icheze kuanzia nyuma, kwa sababu ana uwezo wa kupiga pasi vizuri, pasi fupi, pasi ndefu, sideway passes. Kwa hawa ni baadhi ya watu ambao Dar es Salaam Young Africa inabidi waangalie, lakini tusisahau kwamba kuna watu kama kina El Shahat, watu kama Percy Muzitau, kwa anaitwa Hussein El Shahat pamoja na Percy Muzitau. Hawa ni wings ambao wana faida. Rami Rabia upande wa ulinzi, mchezaji mzuri, ana experience, lakini Imam, I mean, Al Malul, Mtunisia huyu amekuwa na ubora mkubwa sana wa upigaji wa cross, accuracy ya pass, na ni aina ya fullbacks ambao watakuofa assist zaidi ya 5 kwenye mashindano, watakuofa magoli mengi kama wanapata involvement nyingi kwenye box la wapinzani. Lakini uwezo wake wa kucheza ni mzuri licha ya umri wake kuwa umeenda. Ni raia wa Tunisia of course. Ana convincing, kuna kitu ambacho anashawishi kwa upande wa National Ahly. Kwa hiyo wachezaji ni wengi kwa upande wa National Ahly, kina Aliou Dieng kwenye eneo la ulinzi, kina Atia, kina Afsha. Kwa hiyo bado National Ahly wana kikosi kizuri, lakini sasa uchezaji wao ni uchezaji ambao kwangu mimi kwa sasa naona ni uchezaji ambao tunasema old version style of play, uchezaji wa kizamani ambao wanaotumia kwenye mpira wa kisasa, kwa sababu mpira wa kisasa unahitaji runs nyingi, unahitaji sprints, unahitaji wachezaji ambao watakuwa ball watchers. Lakini kuna namna ambavyo utawaona National Ahly wenyewe wanajiita Nad El Karne, kwa maana klabu ya Karne, ama Nad El Mared wanajiita wafalme wa timu ambazo zinatumia rangi nyekundu. Kwa hiyo unaiona National Ahly wanatumia, yani uchezaji wao na uchezaji wa Yanga kirahisi unaweza ukasema Young Africa anaenda kuvunja mwiko ambao ulikuwa umekaa kule kwa muda mrefu.
Sawa, sasa mwananchi aingie na mguu gani kwenye mechi hiyo ili kuweza kuwabiti hao uliowataja, lakini pia tunajua yeye mwananchi naye yuko na uimara kwa namna ambavyo tunamfahamu. Aingieje kwenye mchezo huo sasa?
Kwangu mimi ni copy and paste dhidi ya CR Belouizdad, namna ambavyo waliingia the same anaenda kuingia kwa National Ahly. Uhitaji kuogopa, una defend nini? Huna cha kupoteza. Unachokihitaji pale ni kuvunja mwiko ama kuvunja ile record ambayo imekuwa ikiwepo ikiishi muda mwingi, ile historia ya wewe kutokushinda kwenye uwanja wao. Kwa hiyo unaenda kuvunja, huna cha kupoteza. Kwa hiyo Young Africa wakacheze wakiamini kwamba wako katika wakati wao bora, kwa sababu ukiangalia currently, kwangu mimi currently Yanga na National Ahly kuwaweka, Yanga amekuwa na current performance bora kuliko National Ahly. Tumeona National Ahly ambao wana struggle kupata matokeo. Of course mtu atakwambia ni tabia yao. No, football haina tabia hiyo. Tunahitaji tuone kile ambacho nakideliver. Kwa National Al Ahly dhidi ya Yanga, naiona Young Africa kama atakuwa na mguu mzuri, kama atakuwa pia na nidhamu ya kiuchezaji, kwa maana wachezaji watimize majukumu yao vizuri kwenye positive transition, negative transition, timu ina mpira, timu haina mpira, wachezaji wafanye watekeleze majukumu yao kiufasaha. Na hiyo na Young Africa ikaibuka ikitoka na matokeo mazuri.
Manake Yanga anaweza akikopi na kupesti, anaweza akamchungulia artist hata goli 4 tena.
Naiona Yanga ambayo inaweza kafunga magoli kuanzia mawili kwa sababu ya ubora ambao wako nao, kasi ambao wanakuwa nayo na namna ambavyo wanawalazimisha walinzi wa timu pinzani kufanya makosa. Mtu kama Pacome Zouzoua tunajua ubora wake. Mtu kama Stephane Aziz Ki, uwezo wa kupiga pasi za kuvunja mistari, uwezo wa kupiga pasi ama uwezo wa kutembea na mpira muda mrefu na kuwafanya wapinzani waende kufanya marking kwake. Hii inasaidia nini kwa timu? Wakati Stephane Aziz Ki au Pacome Zouzoua anakuwa na mpira kwa muda mrefu, lazima wapinzani wataenda wawili watatu. Manake idadi ya wachezaji kwenye position wanazotakiwa kuwepo zitapungua. Kama wanapungua, then akauachia mpira in accurate way, inaenda kuwaadhibu ama inaenda kuwaathiri wapinzani.
Joseph Gwede mechi iliyoisha yeye ndo amefunga goli ambalo limewahakikishia Young Africa kwenda hatua inayofuata ya robo finali. Wewe kama unapewa nafasi ya kumshauri coach Gamondi, Miguel Gamondi aanze mchezo huo?
Gwede kawa na performance nzuri dhidi ya Polisi Tanzania, dhidi ya CR Belouizdad, lakini kusema aende akaanze kwangu mimi Of course nitakuwa namuingilia majukumu mwalimu kwa maana Gamondi, lakini kama opinion ambayo naitoa, sidhani kama itakuwa ni wakati sahihi kwa Guede kuanza, kwa sababu ametoka kupata huo kwa maana hiyo goli ambalo limeweza kuwa la muhimu, inawezekana limeboost confidence yake. Ukimpa tena dakika nyingi za kucheza akashindwa kudeliver kile ambacho maybe kiko katika matarajio, itamdisgrade down, yani itamdowngrade, itamfanya morali ishuke chini. Kwa hiyo uhitaji kufanya hivyo, unampa tena muda. Kama ulimpa dakika 21 kwenye mchezo uliopita, of course alicheza dakika 21, then sasa hivi unaongeza, unampa labda dakika 30 za mwisho au unampa dakika 25 za mwisho. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho lazima ukifanye, kwa maana unaongeza muda taratibu wa mchezaji kucheza ili kuendelea kugain confidence, kitu ambacho kitamfanya Joseph Guede aje kufanya kile kilicho bora kwenye mechi za usoni.
Unahisi kwenye gore kwenye matokeo haya, tuizungumzie Young Africa, ni mchezaji gani ambaye kama Yanga watafunga unahisi atakuwa wa kwanza kutia kamba pale kwenye safu ya ushambuliaji?
Sasa unanipa upweza sasa hapo. Unanipa Sheikh Yahya au sio? Au unanipa ile yule paka yule wa Afcon. Of course ni ngumu kusema nani atakuwa mtu wa kwanza kufunga kwa sababu mpaka sasa hatupo aware nani ambaye ataanza, nani hatoanza. Kwa hiyo inakuwa inatupa ugumu kwa kusema nani ataanza. Lakini ukiniambia nani ataanza kwenye safu ya ulinzi, ni rahisi mimi kutaja watu ambao wataanza, ila kuweka mpira wavuni, of course tunajua namna ambavyo ni ngumu kuifanya hiyo kazi, lakini pia tujue wachezaji gani ambao wataanza.
Neno la mwisho kwa Miguel Gamondi, kwa Young Africa na mashabiki wa Young Africa.
Waende kifua mbele, waende kifua mbele kwa maana mashabiki, viongozi waamini katika wachezaji, kwa sababu namna ambavyo wanajituma, namna ambavyo pia wachezaji wanataka kuweka records. Unajua kuna furaha ambayo iko ndani ya wachezaji, wakiweka kitu, wakiestablish kitu, wanafurahia, kinabaki kwenye records zao, kwenye mioyo yao. Kwa mfano walifika finali, ile ni record ambayo inaishi ndani ya wale wachezaji. Kwa hiyo wanaamini wanaweza kwenda kufanya kitu kikubwa tena cha kuwa raise ama kuwa upgrade kwenye CV zao. Lakini kwa upande wa Miguel Gamondi, of course anaenda kukutana na mwenzake ambao wanatokea upande mmoja. Lakini kubwa zaidi ni kutengeneza structure nzuri ya kiuchezaji, kwa maana muundo mzuri, lakini pia akienda na ile aina ya uchezaji ambao alicheza nayo dhidi ya National Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, akachukua aina ya uchezaji ambao alitumia dhidi ya CR Belouizdad kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, pia kwenye uwanja wa kule nchini Morocco. Naiona Yanga ya Gamondi ikienda kuachieve matokeo chanya dhidi ya National Ahly kwenye uwanja wao wa nyumbani. Itawashangaza of course. National Ahly wanaingia na advantage kwamba idadi ya mashabiki imeongezeka. Kwa hiyo tunajua ukichaa ama uchizi wa mashabiki wa Waarabu ama wa Misri inapokuja swala la klabu yao. Kwa hiyo naiona Yanga, bahati nzuri pia Yanga wamezoea kucheza kwenye pressure ya mashabiki wa namna hiyo. Walishinda dhidi ya USM Alger kwenye mchezo wa finali. Tunajua pressure ya mashabiki ambao walikuwa, kama unakumbuka hadi mafataki alikuwa anatupwa kiwanjani. Of course nilipata nafasi ya kupiga story na moja kati ya watu ambao walihudhuria huo mchezo ambao walikuwepo kabisa kwenye uwanja wa finali, namna ambavyo walikuwa wanakutana na kashikashi ambazo zilikuwa zinafanya wenyewe waogope pia mchezo. Kwa hiyo naiona Yanga kwamba ambayo imezoea haya mashindano, imezoea hawa mashabiki. Kwa hiyo ni Yanga ambayo naiamini, binafsi naamini katika Yanga.
Huyo ni Musa Mtewele. Musa Mtewele ametuweka wazi. Wananchi, msikilizeni Musa Mtewele amesemaje? Hakuna cha kuhofia, fanya copying and paste. Kilichofanyika Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad, basi hicho hicho kifanyike dhidi ya National Al Ahly. Moto ule ule bila kupunguza isipokuwa kuongeza. Hakuna cha kuhofia kwa sababu ni mchezo ambao ni wa kulinda kwanza heshima, lakini kutafuta nani ambaye atop kundi ili aweze kukutana na mshindi wa pili kwenye kundi lingine. Endapo Young Africa atatop group, yaweza kuwa Kulwa na Doto wakakutana tena kwenye hatua ya robo finali. Sisi MSN hatuna la ziada. Usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok, lakini subscribe channel yetu kwa jina la MSN Tanzania pale mjini YouTube.